Anasema ili wamtafute Mungu hata kama ni kwa kupapasa papasa. Soma hilo andiko lako linasema papasa papasa haply. Hata kama ni kwa kuotea, Mungu ameruhusu watu wamtafute.
The Lord has allowed people to seek him.
Lakini nikukumbushe leo, nataka nikuonyesha kwamba kumtafuta hapaishii hapo, nataka nikupeleke hatua nyingine.
Let me show you, seeking him, it does not end there. I want to show another step.
Maana kwenye kumtafuta ni kupapasa papasa. You know, I saw a vision and I saw people crying.
Because when niliona maono, niliona watu wakilia,
They were crying, serious crying.
walikuwa wakilia kwa mzigo.
And when they were crying, nikasikia sauti inaniambia wasogelee.
Walipokuwa wakilia, I heard a voice telling me, come close to them.
Nilipowasogelea wale watu,
When I came close to them,
nikawauliza kwa nini mnalia?
I asked them, why are you crying?
Wakasema hivi, tuliokuwa tunayetegemea
They told me, what we are expecting
kwamba huyu Mungu wetu atatufanyia,
that our Lord will do, he has not done.
hajatufanyia. Na tumemwamini kwa muda mrefu,
And we have believed him for so long, and he has not done it.
alafu hajafanya. Kwa hiyo walikuwa na uchungu mkali
They were so bitter
kwamba kuna vitu alivitegemea kwa Mungu,
that there are some things they expected from God.
kuna mambo alitegemea Mungu afanye kwao,
There are things they expected God to do to them, but they have not seen them.
lakini hawajayaona. Ndipo Roho wa Mungu akaniambia hivi,
Then the Holy Spirit told me,
waliishia kumtafuta Mungu,
they ended only seeking the Lord,
wala hawakuwa na uhakika kama amejifunua kwao,
but they were not sure if he has revealed to them.
na wala hawakwenda hatua nyingine ili wauone udhibitisho wa Mungu.
They never went to another step so that they can see the manifestation of him.
Kama kuna mtu atanisikiliza leo hapa, hata mmoja,
If there is anyone here who will listen to me, even one, and understand what I will say here,
na ukanielewa nitakachosema hapa, maisha yako mwakani majira kama haya hayatakuwa hivyo yalivyo.
your life next year, this time, it will not be the same.
Je, uko hapo umemtegemea Mungu kwa muda mrefu na kuna vitu umetamani afanye na hujaona majibu?
Are you here? You have depended on God for so long and he has not done some of the things.
Ya. Ulitamani afanye na hujaona akifanya, na una maswali, mbona nilimuomba, mbona nilimtegemea, mbona nilimtafuta, mbona nilifunga, mbona nilienda kanisani, mbona nilitoa sadaka. Hiyo ni hatua ya kwanza. That step can never qualify you to have divine things.
Hiyo sehemu haikuhakikishi wewe kwenda sehemu ya pili.
Hey! That is the first stage.
Hiyo ni stage ya kwanza.
Cannot qualify you to have things from God.
Haikuthibitishi kupata vitu kutoka kwa Mungu.
Nimemtafuta mtumishi.
I have seeked him all.
There are principles to find God. I know you know. Fastings.
Kuna kanuni za kumtafuta Mungu.
There are people here, they have already fasted for 70 days.
Kuna watu wameshafunga siku 70 na hakuna matokeo.
And no result. They are wondered.
Bado wanashangaa nini kimetokea.
What's wrong? Hey! Fasting is among of the principles to search him, to find him.
Kufunga ni moja ya kanuni ya kumtafuta.
You deny food and say, from now onward, either I see God or I die.
Unasema kuanzia sasa liedha nimpate Mungu au nife.
In the midst of declaring either I die, you find yourself eating because you never see.
Katikati ya kusema hivyo unajikuta umekula kwa sababu hujampata.
Because you see like it's true you are going to die.
Ni kweli unaweza ukafa kweli.
You say, no, God, you know, I have already found it. Maombi yangu hayajapotea, atanitokea hata mwakani.
Unasema, hey, Mungu unajua nimempata, my prayers have not been lost.
I'm here to announce to you, only finding God can never prove you to have things of God.
Niko hapa kukwambia
You must go beyond it.
kumtafuta Mungu
Now I want to take you to another dimension.
lazima uende zaidi. Nataka nikupeleke kiwango kingine.
Dimension of prayer, beyond prayer.
Kiwango cha maombi, zaidi ya maombi.
I say you can find God through fastings, right?
Unaweza ukampata Mungu kupitia kufunga.
You can find God through prayer. You say, from today onward,
Unaweza ukampata Mungu kupitia maombi, ukasema kuanzia leo from 12 I'll be praying in tongues.
kuanzia saa 6 usiku, haba, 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 haba. It's true you are finding him,
Ni kweli unamtafuta.
but it is not enough. It's another way to find God, to find a teaching priest.
Njia nyingine ya kumtafuta Mungu ni kutafuta mwalimu anayefundisha.
Kwa sasa hivi nataka mwalimu. Wengine wanasema sitaki kanisa lilopoa, nahamia kanisa la moto. You say no, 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 no.
Unasema hapana, hapana.
I've already done about the teaching priest. Mungu anipa mchungaji ambaye anafundisha neno la Mungu linatosha. You say no, no, no. From today onward I start my own Bible study program.
Unasema kuanzia leo sasa naanza kusoma Biblia mwenyewe.
I decide I must read Bible from Genesis to Revelation, from Revelation to Genesis, Genesis to Revelation, Revelation to Genesis.
No.
After that is not enough, sir.
Unaamua kusema nitasoma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, Ufunuo Mwanzo, Mwanzo Ufunuo. Nachotaka kuambia hiyo bado haitoshi.
And you find there is something is still missing.
Na ni unapata bado kuna kitu kinapungua.
There is something like you want and you want it to be expressed in your life and you don't find it.
Kuna kitu unakitaka kiwe kifunuliwe kwenye maisha yako, lakini unataka ukipate na bado hujakipata.
Ukishafanya hayo yote,
Once you have done all of that,
hayaja kuqualify.
haijatosha kukuthibitisha.
It is not enough.
Haitoshi.
It's not enough. Do you know, in the midst of that, you can find deception.
Haitoshi. Unajua katikati ya hiyo unaweza ukapata uhadaifu.
Yes, I know people who have been fasting for 40 days and come out with Satan and not God.
Najua watu ambao wamefunga siku 40 wakatoka na shetani badala ya Mungu.
In the midst of that, you can find you attach yourself to some people who are wrong with the improper doctrine. They can teach you things and you believe this is only God is speaking. But unfortunately, that's not God.
Na katikati ya hiyo unaweza ukajikuta umejiunganisha na watu wanaofundisha mafundisho ya uongo ukidhani ni Mungu, lakini bahati mbaya sio Mungu.
So finding God is the first step.
Kwa hiyo kumtafuta Mungu ni hatua ya kwanza,
And it's not my teaching today.
na hiyo sio mafundisho yangu ya leo.
My teaching today will base you the second step.
Mafundisho yangu ya leo yatadili zaidi na step ya pili.
And after finding God, another primary law
Na baada ya kumpata Mungu, kanuni kubwa nyingine ya pili ni kumthibitisha.
is to prove him. Yes. This is what brings result in life.
Hichi ndo ambacho kinaleta matokeo katika maisha.
It's not about finding.
Sio tu kwa habari ya kumtafuta.
After you find,
Baada ya kumpata, mthibitishe.
prove him. Four things quickly.
Mambo manne kwa haraka.
God or Satan never trust anyone who bow quickly.
Mungu au shetani hamwamini mtu yeyote ambaye anasujudu haraka. Usije ukasahau.
God or Satan will never trust
Mungu au shetani hawawezi kumwamini mtu yoyote anayesujudu kwa haraka.
anyone who bow quickly. One day I teach to people and I say, anything you bow to it, you are a slave to it forever.
Siku moja nimewafundisha watu kitu chochote ambacho unasujudu kwake, wewe ni mtumwa kwako.
Kuna watu walienda kwenye maombi wakafunga siku 40, roho ikajifunua kama Mungu. Hawakuwa makini kudhibitisha kama ni Mungu au la. Walipoibudu namna hii, wakaanzisha imani za ukengeufu mpaka leo. Either Satan
Shetani au Mungu
or God will never trust anyone who bow quickly.
hawawezi kukuamini mtu yoyote ambaye anasujudu haraka.
Na ndio maana shetani alipomfuata Yesu alimwambia unisujudie, just bow.
That is why when Satan went to Jesus, told Jesus, please bow.
Nimekutana na watu wengi ambao hawakudhibitisha aina ya roho walizokutana nazo, wakaziabudu, wakainamisha shingo zao. Baada ya muda wakagundua walikuwa wanaingia hasara.
I met so many people who bow to certain spirits and they encountered losses in their life.
Wengine ni makanisa walioingia, ni manabii waliojiingiza na wengine ni sehemu mbalimbali, wakaja kuelewa baadaye, oh, we were bound before Satan, was not God himself. Either God or Satan will never trust anyone who bow quickly.
Ni shetani au Mungu hawezi kumwamini mtu yoyote anayesujudu haraka.
Ndio maana maandiko yanasema msiziamini kila roho bali zijaribuni. That means I give you chance to see.
That is why the scriptures say, do not believe in every spirit, but test them.
Wewe unaota ndoto moja, hujajua ni Mungu amekwambia, ni Mungu amekuonyesha. Anasema asante na hakika ni Bwana ameniambia. Unaenda nayo. Mungu anasema okay, endelea, utaelewa mbele ya safari, sio mimi. Either God
Ni Mungu au shetani hawezi kuamini mtu yoyote anayesujudu kwa haraka.
or Satan will never trust anyone who bow quickly. Number two, bowing quickly
Jambo la pili, kusujudu haraka
is not humility.
sio unyenyekevu,
It's a spiritual carelessness.
ni kukosa umakini katika roho.